Tuna sauti moja ishatangulia kabla ya makosa ya watu kufanywa, ni sauti ya kusema ndugu yako akikukosa msamehe. Hatuna sauti mbili, ni moja. Ilitolewa hiyo kabla ndugu yako hajakufanyia makosa yoyote. Mungu ashazungumza hivyo. Sauti nyingine yoyote inayokinzana na sauti ya msamaha siyo sauti ya Mungu, ni sauti ya mshtaki wa ndugu zetu, amekuja kuwashtakia kwetu. Ishatoka sauti ya Mungu, ishatuagiza. Any other voice inayo suggest otherwise siyo sauti ya Mungu. Sauti yoyote inayokuagiza ulipe kisasi, ushikilie makosa ambayo mtu amekufanyia, usitangaze msamaha, that is not the voice of God. Muda sahihi wa kushughulika na hiyo sauti ni pale inapokusemesha kwa mara ya kwanza. Adui anapokuambia tu usimsamehe, mapema kabisa ndio wakati sahihi wa kusema shut up, shut up, kwa sababu ukiendelea kulishikilia lile wazo na kuendelea kulifikiria jinsi ambavyo ni kweli amekukosea, jinsi ambavyo ni kweli amevuka mipaka, ukiendelea you're done. Unalifanya jambo la kusamehe liwe ni haliwezekani. Msamaha ni mzuri ukitolewa bado ukiwa jambo ni bichi, na ndo watu hawapendi kufanya. Yaani mtu anataka hivi, hata kama namsamehe siwezi kumsamehe haraka hivi. Ambacho haujui, hiyo gap unayoitoa ya kusema sitamsamehe haraka, hiyo gap unayoendelea kulishikilia jambo, kuna mshtaki wa ndugu zetu anaweza akaja hapo. Ulikuwa unawaza kumsamehe kwa kosa alilokufanyia, kabla hujamsamehe, kwa sababu ya ule muda unavyoendelea kuvuta, akakufanyia kosa lingine na lile kosa lingine linakuja kukuthibitishia kwamba huyu sio mtu wa kumsamehe. Si unaona, nilikwambia alichofanya mara ya kwanza alifanya makusudi, na unakuta kweli mtu wa watu, sio kwamba alipanga kukosea this time around, ila mshtaki wa ndugu zetu yupo kazini, anataka ahakikishe kwamba ninyi wawili mmefarakana, hamna nafasi kabisa ya kupatana. Na wakati mwingine mshtaki wa ndugu zetu sio kwamba anakusemesha hivi, anamtumia jirani, anamtumia mpendwa. Mpendwa anakuja kukuambia habari za mtu wako, alafu anakwambia sio kwamba namsema vibaya, nakwambia ili ujue ukweli, ili tujue namna ya kumuombea. Shetani mkubwa wewe. Tunatakiwa tujue namna ya kumwombea huyu mtu. Yaani kwa kweli inasikitisha sana, yaani mambo niliyoyaona. Kwanza nimewaza sana nikwambie au nisikwambie. Wewe ungekuwa umewaza sana usingemwambia. Kuna watu hivi ndimi zao ni ndimi za kipepo, anaongea hivi kakitu ka kawaida, lakini tangu alivyoondoka huku nyuma moyo wako umebaki hivi, yaani huyu mtu ndo amenifanyia mimi hivi. Umeanza kuplan namna ya wewe kumuumiza, umeanza kuplan namna ya kumlipa visasi. Kabla hujamlipa visasi, kumbuka huyu aliyetoka ulimi wake ni wa kipepo, hakutumwa na Mungu.